Mambo haya mawili huweza kuchangia maotea kuweza kukua kwa kasi katika mwili wako. Jambo la kwanza ni njia ambayo unaitumia kuweza kutibia hiyo changamoto. Watu wengi sana wamekuwa wakitumia njia ambazo sio sahihi. Wengi wamekuwa wakifocus na kutibia kuanzia kwenye ngozi, kwa maana kwamba kutibia matokeo na sio chanzo cha tatizo. Na ndio maana mtu anapoona dalili ya kuwa na vinyama huwa anaenda kuvikata, kuna mwingine huwa anapaka dawa ambazo ni za tubu, au mwingine pia huwa anaviunguza. Sasa hizi sio njia sahihi, kwa sababu unachokifanya unakuwa umetibia kwenye matokeo, lakini sio kwenye chanzo cha tatizo. Hiki sasa kinaweza kupelekea ndani ya muda mfupi tu ile hali ikarudi tena vile vile na ikazidi kuongezeka. Lakini njia ya pili ni namna ambavyo unaichukulia hiyo changamoto. Watu wengi sana wamekuwa wakipuuza hili hali kwa sababu wameona kwamba hivi vinyama huwa haviumi wala haviwashi, lakini kitu ambacho wanashindwa kufahamu ni kwamba changamoto hii huwa inakuwa ndani kwa ndani kila siku. Utakapokuja kushtuka ni tayari umeshapata kansa, ni tayari kama ni mwanaume unashindwa kushiriki tendo vizuri, ndipo unaanza matibabu. Sasa epuka mambo haya mawili kama unahitaji kuweza kutibia changamoto hiyo. Nimeshawasaidia watu wengi sana kwa programu ambayo ni ya siku 30 mpaka siku 90. Akisha chukua namba ambayo unaiona hapo bio na nitafuta direct au natuma ujumbe WhatsApp, naweza kusaidia kuweza kupata package ambayo itakusaidia kupona changamoto hiyo. Karibu sana.